Watukufu wa Islam, katika wiki kadhaa huko nyuma tulikuwa tunazungumza visa vya mitume, na tukasema katika visa vya mitume tulivyoviandaa katika masjidi yetu Masjid Huda, nasalullah an yuhdina fi siratihi almustaqim, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia yake tukufu. Tulikuwa tunasema ya kwamba ma nuthabbitu bihi fuadak, tunataka vifua vyetu tuvitie nguvu, tuvijaze withaqi ya iman. Tunataka vifua vyetu tuvishibishe taa ya Mwenyezi Mungu. Tunataka vifua vyetu tuvilaze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vikiwa vipo katika amri, vikifuata amri ile. Ma nuthabbitu bihi fuada. Na tukasema tena ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa huda wa rahma liqaumin yu'minun. Sio hadithi zilizobuniwa hizi, hizi ni hadithi za kweli zenye tafsiri ndani yake, na kuna uongofu na rahma kwa watu waliokuwa wameongokewa. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu uongofu huo na rahma hiyo atupatie pasi na kutupunguzia jambo lolote katika hayo. Tulimaliza katika kisa cha Nabiyullahi Idris alayhi salatu wassalam, na nikasema Idris min zurriyati Shith. Idris ni katika watoto wa bwana anaitwa Shith, na Shith ni mtoto wa Nabiyullahi Adam. Idris ibnu Yard ibnu Mahlail ibnu Qinan ibnu Anush ibnu Shith ibnu Adam alayhi salatu wassalam. Hawa ni vizazi vya Nabiyullahi Adam waliomleta Nabiyullahi Idris alayhi salatu wassalam. Na tukasema baina ya maisha ya Nabii Adam pamoja na maisha ya Nabiyullahi Idris ili katika takriban miaka 60, riwaya zikasema 70, alhasil kwamba katika baadhi ya miaka katikati yake. Na nikasema ya kwamba Nabiyullahi Idris awwalu man khatta bilqalam ala bani albashar, yeye ndo mtu wa mwanzo kuitumia kalamu kuandikia. Nun walqalami wama yasturun, kalamu tokea kuumbwa mwanadamu hakuwa mwenye kuitumia isipokuwa awwalu man khatta bilqalami huwa Idris alayhi salatu wasalam. Aliyekuja kuanza kuitumia kalamu ni Idris. Na tutakuwa tuna kumbukumbu ya kwamba nilisema Mwenyezi Mungu alipoiumba kalamu, inna Allaha khalaqa alkalam faqala lahu uktub ilmi ala khalqi. Mwenyezi Mungu kaiumba kalamu alafu akaiambia andika elimu yangu kwa viumbe wangu. Kalamu ile ikasema wama aktubu ya rabbi, niandike nini mimi Mola wangu? Mwenyezi Mungu akamwambia uktub ma huwa kainun wama sayakun ila alabadi wa uktub minhu wa uktub ala khalqi ajalin wa atharin wa rizqin, andika mambo yatakayokuwapo na mambo yaliyokuwa hayapo, na waandikie viumbe wao riziki zao, viumbe wangu riziki zao, vifo vyao na hata athari zao watakazoziacha katika ulimwengu. Andika kila kitu. Na kalamu ile ikawa inaandika kila kitu. Na Allah, Mtume anasema inna Allaha kataba maqadira alkhalaik qabla an yakhluqa Adama bi 50,000 amin. Mwenyezi Mungu aliandika makadirio ya viumbe wake atakaowaeneza katika ulimwengu huu kabla ya kumuumba kwa Nabii Adam kwa takriban miaka 50,000 nyuma. Kwa hiyo makadirio yangu mimi na wewe yaliandikwa miaka 50,000 kabla ya kuumbwa kwa Nabiyullahi Adam na kabla ya kuumbwa kwa huu ulimwengu. Kwa hiyo kalamu ikaandika fajara fi tilka saa ma huwa kainun wa ma sayakun ila al-abadi, na kalamu ile ikawa inaandika mpaka siku ya Kiyama, kalamu itaendelea kuandika hiyo. Kwa hiyo mtu aombe dua kwa Mwenyezi Mungu, kalamu yake itakapokuwa inaandika basi iandikwe masaha lahu, yale mambo ambayo yatakuwa ni sahihi kwake, kwa sababu kesho Kiyama Mwenyezi Mungu wa wudia alkitab almujrimina almushfiqina mimma fi wa yaqulu ya wailata ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha fawajadu kulla ma amilu hadira. Kila kitu mtu alichokifanya katika ulimwengu wake kimeandikwa pale.
Inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sisi tutawahuisha waliokufa, nuhyi almauta, tutawahuisha waliokufa, wa naktubu ma qaddamu, na tunaandika mambo walioyatanguliza, wa atharahum, na athari zao, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu tumekiandika katika kitabu chetu tayari, kila kitu kipo. Kwa hiyo mwanadamu atizame katika masala yake anayoyaandika, mimma taakhara wa ma taqaddama, katika yale anayoyachelewesha na katika yale anayoyatanguliza, Allah atakwenda kuwahisabu wanadamu katika hayo. Kwa hiyo mtu wa mwanzo alianza kuitumia kalamu hiyo ni alikuwa Nabiyullah Idris, na nikasema alikuwa ni najara, alikuwa ni kapenta mzuri katika makapenta wa mwanzo wa dunia, yani mtu ambaye ni mchongaji, alikuwa ni mchongaji wa furniture mzuri kabisa, najaran asasiya, yani yeye ni mtu mzuri wa kuchonga vitu vya samani. Na nikasema ya kwamba mauti yake Nabiyullahi Idris yalikuwa ni mbinguni, hayakuwa ardhini. Kana lahu khalilun min almalaika, Nabii Idris alikuwa na kipenzi katika malaika, miongoni mwa malaika alikuwa na kipenzi wake, khalilun lahu, ni kipenzi wake mno, kama vile alivyomfanya Jibril mtume wetu Muhammad kuwa ndo kipenzi wake. Basi katika nyakati hizo yule kipenzi wake alimjia katika malaika akamwambia, ya Idris, inna Allaha yuhibbu an yarfa'uka kama annahu yarfa'u a'mal banu adama ila sama, Mwenyezi Mungu anapenda kukuinua wewe kama vile anavyopenda au kama vile anavyofanya kuinua matendo ya wanadamu kuyapeleka mbinguni. Mwanadamu kila siku ya Alhamisi matendo yake ya wiki nzima yanakusanywa, yanapelekwa kwa Allah jalla fi ula. Kama yamekuwa ni mema matendo yake hayo au mabaya, mwenyewe atajijua. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha. Kama unatenda mazuri wiki nzima, basi ikifika siku ya kupokelewa kwa matendo yako yatakuwa mazuri yako yanapokewa kwa uzuri, na kama mtenda mabaya wiki nzima, basi wewe matendo yako yatakuwa yanapokewa katika ubaya vile vile. Kwa hiyo uzuri kwa nafsi yako, kibaya pia kwa nafsi yako. Ndio Mtume alipoulizwa an siyami yaumi alkhamis, juu ya funga yake siku ya Alhamisi, akasema uhibbu an asuma fi hadha alyawm, napenda kufunga katika siku hii, lianna amalu ibnu adama turfa, kwa sababu matendo ya mwanadamu huinuliwa, wa ana uhibbu an urfaa a'mali wa ana saimun, na mimi napenda yainuliwe matendo yangu na mimi nikiwa nimefunga. Kwa Mtume anapenda kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Jumatatu yaumun wulida Rasulullah, ni yaumin wulida Rasulullah, siku ya Jumatatu kazaliwa, siku ya Alhamisi Mtume anafunga kwa sababu matendo yanapelekwa kwa Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo anamwambia Mwenyezi Mungu anapenda kukuinua ewe Nuh, ewe Idris, kama vile anavyopenda kuyainua matendo ya wanadamu kadri ya wiki inapomaliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza habari hiyo, faqala Idris, Idris akasema kumwambia yule malaika, basi nami napenda kufanya kile anachopenda Allah. Fatara almalaikatu huwa wa ma'ahu Idris ala dhahrihi, yule malaika akapanda naye akamweka mgongoni mpaka ma fauqa samawati, huko juu mbinguni. Walipofika katika mbingu ya nne, falaqiya khalilu Idris malaka almaut, yule malaika kipenzi wa Idrisa akakutana na malakul mauti njiani. Walipokutana yeye na malakul maut, yule malakul maut, bainama huma yatajadhabani atraf alhadith, wakiwa wenyewe wanaendelea katika stori zao wanazozungumza wenyewe kwa wenyewe baina ya malaika wawili hawa. Faqala malakal mauti, malakal mauti akasema kumwambia yule malaika mwingine, wallahi inna Allaha amarani an aqbida ruha Idris, Mwenyezi Mungu ameniambia nikaichukue roho ya Idris, walakinahu amarani an aqbida ruhuhu, ameniambia niichukue roho yake fi samai rabia wa huwa min ahli al-ardi. Huyu Idrisa ni mtu anaishi ardhini, Mwenyezi Mungu ananiambia niichukue roho yake katika mbingu ya nne. Fa kaifa li, mimi nitawezaje? Basi yule malaika akamwambia, ya malakal mauti inna Idrisa ha huwa ala dhahri, ewe malakal mauti, Idris huyu hapa nyuma ya mgongo wangu.
Yuko nyuma ya mgongo wangu. Faajiba malaka almauti min amri llah, malaka almauti akapata ajabu kabisa kutokamana na amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani, lan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi ya yeyote pale muda wa mauti utakapofika. Ma kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala waman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wa sanajzi ash-shakirin. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, haikuwa nafsi yenye kufa isipokuwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, tayari imeshaandikiwa muda wake. Idha yati awaniha tatahaqqaq, muda ukifika mambo huwa kweli. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mutakapokuwepo mauti lazima yatawafika. Hata mtakapokuwepo katika ngome mmejificha, lakini kule anaingia malakal mauti, anakuja. Ana alladhi la yahjubuni hajibun, mimi ndio yule ambaye haniekei kingo mwenye kuweka kingo. Wayatrukuni bawabun an adkhul, na wale walinzi wa mlangoni huniacha mimi niingie. Adkhulu fi makani au adkhulu fi ayi makanin, mimi ninaingia katika sehemu yoyote, bighairi hijabin, basi na kuwepo hijabu yoyote. Huyo ni malaka almaut. Kwa hiyo katika mbingu ya nne Nabiyullah Idris akaiaga dunia. Ndio katika Qur'ani suratu Maryam amesema Mwenyezi Mungu, wadhkur fil kitab Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Ulama katika istinbat zao ni kwamba alirufaishwa mpaka katika mbingu ya nne na kule ndipo akafa Nabiyullah Idris. Lakini kifo cha Nabii Idrisa hakikuwa nafsi yake tu peke yake imeondoka, nafsahu farida, nafsi yake peke yake ndio iliondoka, bal qad taraka fi dunya athara, ameacha katika dunia athari yake, na athari aliyoiacha ni mtoto. Na mtoto aliyomwacha Nabiyullah Idris alikuwa akiitwa Mutawashilakh, na huyu mtoto Mutawashilakh akamzaa mtoto mwingine.